Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya siku leo tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2019, katika Jumatano ya juma la pili la Pasaka. Leo tunamwombea pia Mwashamu Baba Askofu Titus Mdoe wa Jimbo Katoliki la Mtwara anapotimiza miaka 6 ya uaskofu wake. Mungu amjalie neema na baraka katika utume wake. Leo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Yosefu mfanyakazi. Somo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 54 hadi ya 58. Yesu alipofika nchi yake, akawafundisha makutano katika sinagogi lao. Hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda? Na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi hekima isipokuwa katika nchi yake na katika nyumba yake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Neno la Bwana. Leo kanisa linamkumbuka Mtakatifu Yosefu mfanyakazi. Yeye ni baba mlishi wa Yesu Kristo. Mtakatifu Yosefu ni mfano mzuri kabisa wa wafanyakazi na walezi bora wa familia. Ndugu zangu katika Kristo, baada ya kosa la kwanza la wazazi wetu Adamu na Eva, kazi iligeuka kuwa ngumu na kuitwa adhabu. Lakini Kristo Mwokozi wetu alipofika kwetu, kazi iligeuka kuwa ukombozi, na kazi aliyotumwa na Baba yake ilifikia kilele chake kwa kufa na kufufuka kwake kutoka mauti. Lakini pamoja na kwamba wengine hawakumwamini wakamkataa, kwamba huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii, lakini alitimiza kazi ya Baba yake kwa utii na upendo mkubwa. Kumbe kazi yatuletea ukombozi. Hivyo tusali pia leo kuwaombea wafanyakazi wote, wafanye kazi kwa uaminifu na upendo. Mama Kanisa ameweka nafasi ya pekee leo kuwalinda na kuwatunza wafanyakazi wote. Mtakatifu Yosefu alifanya kazi kwa bidii na kuiletea riziki familia yake kama seremala. Matunda ya kazi ni faida yetu na ya wale wanaotuhusu. Baba Mtakatifu Pio wa 12 alitangaza sikukuu hii ya Mei Mosi mwaka 1955 ili kupinga wakomunisti waliofundisha kuwa mtu hana haki kuwa na mali binafsi kutokana na kazi yake. Mali yote ni ya umma kama alivyo mwenyewe mali ya umma. Kanisa Katoliki lipo kinyume kabisa na mafundisho ya ukomunisti. Kila mtu ana haki ya kufanya kazi kadiri ya uwezo wake na kufaidi matunda ya kazi yake kwa faida yake, familia yake, ndugu, jamaa, majirani na maskini. Lakini watu wengine ni wavivu wa kazi, wanategemea jasho la wengine.
Wanajishughulisha na kazi limbukeni za bahati nasibu, kwa mfano kupokea mshahara usiostahili, yaani wafanyakazi hewa, michezo ya kamari, wengine wanabeti tu na biko. Haya yote yanamjengea mtu uvivu wa kufanya kazi kwa bidii na kupunguza uwezo wa kufikiri. Mtume Paulo anatuonya, mtu asiyetaka kufanya kazi basi na asile chakula. Rejea waraka wa pili kwa Wathesalonike sura ya 3 aya ya 10. Kazi ni amri ya Mungu na Mtakatifu Yosefu ni kielelezo chetu leo. Tufanye kazi yetu ili mpendeze Mungu. Ni hatari kama nini kufanya kazi katika hali ya dhambi. Leo hii kuna wafanyakazi wangapi wasio waaminifu kazini kwao, wenye roho mbaya, wala rushwa, wazurumaji, watapeli, wavivu, waongo na wafisadi? Ni wangapi walio waaminifu maofisini, viwandani, madarasani, mahospitalini, madukani na majumbani? Wapendwa, ni wajibu wa kila mmoja wetu kujihoji anavyotenda kazi ili iwe takatifu machoni pa Bwana na watu. Kazi yote afanyayo mtu kwa uaminifu na upendo ni takatifu. Tufanye kazi zetu kwa uvumilivu na upendo. Kila mtu na afanye kazi kwa haki na upendo katika nafasi aliyokabidhiwa. Tukubali shida na taabu zatoka kwa Mungu na mapenzi yake. Tuwahudumie watu katika shida zao bila kujali rangi, kabila au mahali anakotoka. Wafanyakazi wote na viongozi wote tuwe waaminifu na kuziba mwanya wa ulanguzi na uhujumu wa uchumi. Tuanze kazi zetu na kumaliza kazi zetu kwa sala, na tumshukuru Mungu kwa matunda mazuri tuliyopata kwa kazi zetu. Na Mtakatifu Yosefu atuombee tufane katika kazi na tupate tuzo mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na mimi Frateri Paulo Mahona toka Jimbo Katoliki la Shinyanga, mwaka wa pili wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Jimbo Kuu la Tabora.